Kwenye akili zao, pita kwenye fikra zao, wapate kukumbuka yale wanayofundishwa katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema ya kwamba na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho za kusumbuliwa, tunakataa magonjwa, tunakataa vifungo, tunakataa vizuizi vinavyosema ya kwamba utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Katika jina la Yesu tunawavusha kimasomo, tunawavusha kwenye kesho yao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna maneno ya kulaaniwa, kama kuna maneno yaliyowafunga, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Hayo maneno hayatasimama katika jina la Yesu. Tunaondoa mashauri yoyote ya yule mwovu, mapando ambayo Baba hajapanda. Imeandikwa, pando asilolipanda Baba wa mbinguni lazima litang'olewa, nasi tunang'oa mapando yoyote yaliyopandikizwa kwenye mioyo ya watoto, tunang'oa hayo mapando, mapando yanayozuia elimu, mapando yanayozuia viwango vya ufaulu, mapando yoyote ya ujinga tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaangusha kila kiburi, tunaangusha kila majivuno, tunaangusha kila roho ya aina yoyote, tunapindua kila aibu, tunapindua kila mateso, tunapindua kila nguvu, tunapindua kila mamlaka katika ulimwengu wa kiroho na katika damu na nyama. Familia ambazo zimenenewa ya kwamba hawatasoma, tunawainua watoto hawa ili wakavunja hilo agano katika jina la Yesu. Wavuke kwenye eneo la elimu, wavuke waliotamkiwa kuishia la saba. Bwana, tunavunja hilo agano, wavuke la saba kwa damu ya Yesu, wavuke, wavuke form 2 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wavuke darasa la nne kwa damu ya Yesu, wavuke form 4 kwa damu ya Yesu, wavuke kidato cha tano kwa damu ya Yesu, wavuke kidato cha sita kwa damu ya Yesu, wavuke vyuoni kwa damu ya Yesu. Na wakimaliza vyuo, Bwana wa majeshi, wasio wa kuhangaika na vyeti, wakapate nafasi ya kazi, wakuajiriwa wakaajiriwe, wakujiajiri wakajiajiri kwa damu ya Yesu. Wawe magenius kwenye maisha yao, wainue e Bwana, wawe juu na sio chini, katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuwa mikia. Tunasafisha, maana umesema jinsi gani kijana ataisafisha njia yake ni kwa kutii, akilifuata neno lako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako ni taa ya miguu yao na mwanga wa njia zao. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaondoa kila ukengeufu, tunaondoa kila aina ya uzezeta, tunaondoa kila aina ya udhaifu wa akili, tunaondoa kila aina ya udhaifu kwenye mwili, tunaondoa kila aina ya kutokuelewa, tunaondoa kila aina ya usingizi darasani, tunaondoa kila aina ya upweke, tunaondoa kila toto wanaostahili wafadhili, tunawainulia wafadhili kwa damu ya Yesu Kristo. Na wale ambao wazazi wao wana uwezo, tunaombea uchumi wao, wasikwame, wasikwame, wasikwame kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaondoa vazi la uzito juu yao, tunaondoa vazi la uzito kwenye akili, hayo matatizo ya kusikia, tunaondoa hayo matatizo ya mwili, tunaondoa hayo matatizo ya ulemavu, ulemavu wa viungo, tunaondoa hayo matatizo ya kuumwa kifua, ya kuumwa macho, ya magonjwa yoyote, magonjwa ya kipanda uso, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya akili, magonjwa ya kusahau, tunaondoa ndani yao, tunaondoa ndani yao, tunaondoa ndani yao, tunaondoa ndani yao kwa jina la Yesu. Wenye majina ambayo yale majina yametamkiwa au wanaoishi kwenye familia ambayo imetamkiwa na kuwekewa tabia ya kizazi cha nyoka, tunaondoa ukengeufu, tunaondoa tabia mbaya, tunaondoa tamaa mbaya, tunaondoa roho za wizi, tunaondoa roho za udokozi, tunaondoa roho ya kushindwa kutii, tunaondoa kiburi, tunashusha na kuteketeza na kuangamiza kila kiburi, tunaangusha kila uzezeta, tunaangusha, tunaangusha tamaa mbaya, tunaangusha roho ya udokozi, tunaangusha roho ya kutokusoma, tunaondoa hiyo roho. Wengine wanatamani kuacha shule, tunaondoa hiyo roho ya kukata tamaa, tunaondoa hiyo roho ya kujikinai, tunaondoa hiyo roho kuanzia sasa. Wengine wanafeli darasani, hawafaulu na wanachukia hiyo hali, hiyo hali inawafanya waanze kuchukia shule. Tunakataa, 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 tunapindua, tunapindua, tunapindua hiyo agenda ya kuzimu kwenye moyo wa huyo mtoto, tunapindua hiyo agenda kwenye Zinaenda kufanyiwa matambiko, wengine ni kalamu, wengine ni madaftari, wengine wanachukuliwa akili kabisa. Wakati wa mtihani haelewi, wakati wa mtihani haelewi, anakuwa wa kusindikiza. Mapepo yoyote yanayowawinda watoto shuleni, ama kizazi cha watoto wa kichawi, kizazi cha watoto wa kiganga ambao wanatumwa mashuleni kuharibu akili ama kuteka ama kuharibu, pindua hiyo roho huko mashuleni, pindua hiyo roho huko chooni, tunapindua hiyo roho huko jikoni, tunapindua hiyo roho kwenye chakula cha shule, tunapindua hiyo roho kwenye magari ya shule, tunapindua hiyo roho kwenye madarasa, tunapindua hiyo roho kwa walimu madarasani, tunapindua hiyo roho kwa walezi, tunapindua kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti, tunapiga hiyo roho katika Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu anapokuita Bwana, pindua hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Napiga hiyo madhabahu nyingine inayotuma kutoka kuzimu,
Wanazuia watoto wao wasije kaonekane. Wengine unasoma na wakati uko profesa, haya, hiyo roho inazuia usisome, hiyo roho inazuia
Wasionekane. Yes! Watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani itakuwa ni nyingi. Bwana Yesu, sikia hii, sikia hii Bwana, sikia kitu Bwana. Ni watoto mnaosoma form 1 mpaka form 4, wengine shusha mikono, wengine shusha mikono. Form 1 mpaka form 4, nyosha mikono juu. Form 5, form 6, chuo, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Nataka nikuambie, darasa la saba yamkini umepiga chini, au form 4 umepiga chini, au form 6 umepiga chini, au chuo umepiga chini. Mungu anasema wape daraja, wape daraja, wape daraja. Huyu hapa apate daraja, huyu hapa apate daraja, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa anaenda kupewa, anaenda kupewa. Ndio, ndio, hautasindikiza wengine na kuwapa kwa jina la Yesu. Utasindikiza wanao shida, utasindikiza ambao wanapata nafasi shuleni. Wewe nakupeleka, nakupeleka, nakupeleka. Yuko form 1, yuko form 1 hapo, yuko form 1, anapita, anapita. Vusha, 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 vusha kwa majina, vusha kwa majina, katika jina la Yesu. Asitokee atakayerudi nyumbani. Wazazi wote tumpigie Bwana makofi na nguvu, piga Bwana makofi na vigelegele, ongeza makofi nyie wazazi, mpigeni Yesu kwamba Bwana ataleta matunda kwenu, Bwana ataletea heshima kwenu. Watoto wetu wanaweza kaenda kaketi, wanaweza kaketi kwa dakika moja, wanaweza kaketi chini kwa dakika moja tu. Haya, sasa nanyi mnaweza mkasimama sasa, nenda kaketi kwenye kiti chenu. Kazi mliyoitiwa na Bwana imekwisha.